Kwa lugha ya kiroho ambacho kimekaa vizuri ni kwamba Biblia inasema nanyi mfahamu kwamba mlihamishwa, mliokombolewa mkahamishwa kutoka wapi? Hatari iliyokuwepo ni nguvu za giza. Ufalme wa giza ulitukamata, ulitutumikisha. Tuliposema Yesu tunakutaka, maana yake tunataka badiliko, tunataka kuhamishwa, tunataka mabadiliko ya nafsi na maisha yetu yabadilike. Kinachobadilika kwanza ni ndani, sio nje. Kwenye nia ndio penye shida. Naomba unisikilize hapo, maana kuna hoja nataka niiweke sawa. Tunapohamishwa, wangapi walishahama nyumba? Nyumba, chumba tu hata. Unajua hata kwenye nyumba yako mwenyewe unasema ngoja nihamishe hivi vitu. Issue kuhama. Mwambie wenzako hakuna tatizo kubwa kama kuhama. Yaani unaweza ukasahau, unafika kule hujui hata kiatu cha kulia umeweka wapi. Uhamishe huko. Unaweza ukahama ukajikuta, shati liko kule umelisahau. Halafu unaweza ukasahau kitu kidogo sana. Kitu gani ambacho unaweza ukasahau? Wamama unaweza ukasahau dekio. Kweli si kweli? Ukalisahau kule, si ndio? Sasa maji yakimwagika ndio unaona dekio liko wapi? Unasema nimelisahau kule zamani. Sasa issue kwenda kulifuata, si ndio? Mwingine unasahau sindano ya mkono. Ndio unakuta kuna kitu kashati kifungo kimekatika. Hapo ndio unaona umuhimu wa nini? Wa sindano. Ila kama kifungo kimekaa vizuri huna habari nayo. Unaona maisha tu ya kawaida. Tunapoondolewa kwenye ufalme wa giza, Musa akamwambia Farao, tutaondoka sisi na watoto wetu na wazee wetu na vijana wetu na kila kitu. Na akamwambia Farao mkwara, alimchimba mkwara, hatutakuachia hata ukwato. Yaani kama tulikula nyama, hata ile mifupa ya ng'ombe tulizokula tukaondoka nazo, kwato zile. Unajua maana yake ni nini? Tunahama na vyote tulivyokuwa navyo, tunakwenda kwa Yesu, hatuachi chochote mitaani huko. Sasa nisikilize, kuna watu wamehama, sawa, sema ehe. Hebu naomba uchangamke kidogo, unitie moyo hata kinafiki wewe. Watu wamehama kutoka kwa shetani, halafu wakamwachia pesa. Walokole, Bwana asifiwe. Wengine mfumo wa fedha wameuacha wapi? Hivi hamjui mlikoachia vingine? Hamsemi. Wameacha wapi? Kwa shetani. Halafu yuko kanisani, kaacha pesa kwa shetani, si ndio? Mfumo wa maisha kaacha kule, mfumo wa fedha kaacha kule. Anakuja huku, utawafahamu hao walioacha ambao hawakuhama sawa sawa. Akisikia sadaka, ama kanisa kilokole, mwambie mwenzako acha kusweza wewe, tulia upone. Wanaanza kufyonza wachungaji wanaohubiri fedha, kwa sababu mfumo wa fedha wameacha wapi? Wamemwachia shetani. Ngoja usikilize sasa kimbembe. Akisikia huku kuna kutoa fungu la kumi, sema hawa wanatuibia hawa. Wanatafuta maandiko. Kwani Biblia inasemaje? Kwani Yesu alifundisha fungu la kumi? Wanaanza kutafuta wachungaji wadhaifu kwenye mitandao, wanaanza kuridhiana nao kwamba hapa ngoja angalau huyu ananisaidia saidia. Nisikilize. Usitiwe moyo kwenye udhaifu kadhania umesaidiwa. Heri uambiwe kweli uponee umo umo. Wengine mfumo wa familia wameacha kwa shetani.